Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi alkarim Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Qala Allah ta'ala: wastaghfirillaha inna Allaha kana ghafuran rahima. Wastaghfirillaha, na mtake msaada, mtake msamaha Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha hakika kana ghafuran rahima, hakuacha kuwa ni mwingi wa msamaha na ni mwenye huruma mno kwa waja wake. Wastaghfirillaha, na mtake msamaha Allah tabaraka wa taala. Maana watlub min Allah taala almaghfirata, na taka kwa Allah aliyakuwa ametukuka msamaha, fi jamii ahwali, katika hali zako zote, katika hali zote Muhammad utakokuwa nazo, basi mtake msamaha Bwana wako na Mola wako. Na hii khitabu Allah tabaraka wa taala anamsemesha mtume wake sallallahu alayhi wasallam, lakini hali ya kuwa anawakusanya pamoja na umati wake umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Al-ibratu bi'umumi lafdhi la bikhususi sabab. Siku zote mazingatio yanapokuja ni kwa kuenea tamko, sio kwa kuhusisha sababu. Inna Allaha kana ghafuran rahima, hakika Allah awe ni mwingi wa kusamehe na ni mwenye huruma. Bimaana inna Allaha ta'ala kana ghafuran, hakika Allah haliyakuwa ametukuka hakuacha kuwa, bimaana ni mwenye kuendelea kuwa ni mwingi wa kuwasamehe waja wake. Liman yarju fadlahu, kwa yule mwenye kutarajia ubora wake Allah tabaraka wa taala, wanawala maghfirati, na kule kupata msamaha wake. Rahiman bihi, Allah ni mwenye kumwonea huruma yeye. Wala tujadilu anil ladhina yakhtanuna anfusahum, na wala usiwatetee ewe Muhammad wale ambao wanazifanyia khiana nafsi zao. Inna Allaha la yuhibbu man kana khawanan athima, hakika Allah hampendi yule ambaye amekuwa ni mwingi wa kufanya khiana na ni mwingi wa kufanya madhambi. Wala tujadil anil ladhina yakhtanuna anfusahum, na wala usimtetee kuhusiana na wale ambao wanaozifanyia khiana nafsi zao. Inna Allaha la yuhibbu man kana khawanan athima, hakika Allah hampendi yule ambaye amekuwa ni mwingi wa kufanya khiana, athiman, mwingi wa kufanya madhambi. Na mtu anapoifanyia khiana nafsi yake ni khianatu nafsi, kuifanyia khiana nafsi hiya irtikabu almaasi, ni kufanya madhambi. Yani yule mwanadamu ambaye anaofanya madhambi, bi maana kuzivunja zile sheria za Allah tabaraka wa taala, huyu anaifanyia khiana nafsi yake, huyu anaifanyia khiana nafsi yake. Bi maana wala tudafi' anil ladhina yakhununa anfusahum bimaasiyati llah, na wala usiwatetee ewe Muhammad wale ambao wanaozifanyia khiana nafsi zao bimaasiyati llahi, kwa kumwasi Allah tabaraka. Maasi yoyote anayofanya Muislamu ni kuifanyia khiana nafsi yake, ni kuifanyia dhulma nafsi yake, ili Allah tabaraka wa taala amelikataza. Wala tujadil anil ladhina yakhtanuna anfusahum, na wala usiwatetee wale ambao wanaozifanyia khiana nafsi zao, usiwatetee watu hao.
Inna Allaha la yuhibbu man kana khawanan, hakika Allah hampendi yule ambaye aliyekuwa khawanan, mwingi wa kufanya khiana, bimaana kathiru alkhiyana, athiman, mwingi wa kufanya madhambi, bimaana kathiru lithm. Inna Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Allah tabarak wa ta'ala, la yuhibbu man azumat khiyanatuhu, hampendi yule ambaye khiana yake imekuwa kubwa, hampendi yule ambaye khiana yake imekuwa kubwa sana. Haimaanishi kwamba khiana inapokuwa ndogo ndio itakuwa nampenda, hapana. Hata ikiwa ndogo pia, la mafuhuma almukhalafa, kuna mafuhumu almukhalafa hapa, hata ikiwa ndogo pia. Wakathura dhambuhu, na yakawa yako mengi madhambi yake, Allah tabarak wa taala mpendi mtu huyu. Na hii kuonyesha ile hatari ya khiana. Na alkhiyanatu sifatun madhmuma, kwamba khiana ni sifa ya sifa mbaya, na inazingatiwa kwamba khiana ni katika sifa za wanafiki. Wa idha tumina khana, pindi wanapoaminiwa huwa afanya khiana. Muislamu mu'min hawezi kusifika na sifa kama hizi. Wala takun lilkhainina khasiman, Allah anasema, na wala usiwe Muhammad kwa wale wenye kufanya khiana, wewe ni mwenye kuwatetea, siwe hivyo. Yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah, wanataka stara kwa watu, wanataka stara kwa watu. Wala yastakhfuna min Allahi, na wala hawataki stara kwa Allah tabaraka. Wa huwa ma'ahum, na hali ya kuwa yeye Allah yu pamoja nao. Idh yubayituna ma la yarda min alqawl, pale wanapoyaficha yale ambayo asiyoyaridhia Allah katika maneno yao. Idh yubayitun, pale wanapofanya njama wakati wa usiku, ma la yarda min alqawl, katika yale asiyoyaridhia Allah katika maneno. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita, na hakuwatakuwa Allah kwa yale yote wanaoyatenda, muhitan, ni mwenye kuyajua kwa kuyazunguka, au ni mwenye kuyazunguka kwa kuyajua. Na ndio sawa hiyo. Na hapa wanazungumziwa wale watu waovu katika wanafiki na wenye kufanana na hawa wanafiki. Yastakhfuna minan nasi, wanataka stara kwa watu, manake wanajificha wao kwa watu. Yani ule mtu muovu anapofanya madhambi huwa hofu yake kubwa ni watu sio wakamuona, kwa manake ajificha namna hiyo. Lakini kwamba hajui Allah tabarak wa taala kwamba ndio anayejua kila kitu, anaona kila kitu, hakuna kinachojificha kwake yeye. La yakhfa alayhi man fi samawati wa ma fi al-ard, sio na hakijifichi kwa yeye Allah tabarak wa taala. Kilichopo katika mbingu na kilichopo ardhini huwa hakijifichi. Lakini kwa akili yake fupi mwanadamu aona hakuna cha kuweza kujificha kwake yeye isipokuwa ni mwanadamu mwenzake, sija akamuona kwa yale madhambi yake anayoyafanya. Allah tabarak wa taala hili akalizungumza, yastakhfuna minan nasi, wanataka stara kwa watu, bimaana yastatiruna minan nasi, wanajificha wanajistiri wao kwa watu, khaufa min ittilaihim, kwa ajili ya kule kuogopewa kuonekana kwao, ala a'malihim sayyi'a, juu ya yale matendo yao mabaya wanayoyafanya, wanajistiri na kujificha kwa watu. Wala yastakhfuna min Allahi, na wala hawataki stara kwa Allah, manake wala hawajifichi kwa ajili ya Allah, kumwogopa Allah tabarak. Bimaana wala yastatiruna min Allahi ta'ala, na wala hawataki stara kutokana na Allah aliyekuwa ametukuka. Wala yastahayuna minhu, na wala hawamuoni haya Allah tabarak. Wa huwa ma'ahum, na hali ya kuwa huyo Allah yu pamoja naye, manake Allah tabarak wa taala yuko pamoja na watu hawa. Na hii ni maiyatul ma'nawi, sio maiyatu dhatiya. Hapa pia muhimu sana kwamba Allah tabarak wa taala yupo pamoja na wao kwa sababu anawajua, yani kwamba ilmu ya Allah ipo katika kila mahali.
Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja nao, bimaana bibasarihi, kwa kule kuona kwake. Sawa, uonaji wa Allah upo kila mahali, sio dhati ya Allah subhanahu, sio dhati yake Allah tabaraka. Idh yubayituna ma la yarda min alqawl, zamani wanapopanga njama wakati wa usiku kwa yale ambayo asiyoaridhia Allah katika maneno yao. Bimaana wanapokuwa wakati wa usiku wanakaa wanapanga mikakati sasa, wanapanga mipango dhidi ya Uislamu, dhidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sawa? Idh yubayituna ma la yarda min alqawli, zamani wanapopanga njama wakati wa usiku, wanapoweka mikakati ule wakati wa usiku, wanapoficha wakati wa usiku, ma la yarda min alqawli, yale ambayo asiyoridhia Allah katika maneno yao, wanaficha ule wakati wa usiku. At-tabyit manake ni at-tadbir, ni kule kupanga mikakati lailan, wakati wa usiku, dhidi ya kufanyia uovu Uislamu. Hina yudabbiruna lailan, wakati wanapopanga na mikakati yao wakati wa usiku, ma la yarda min alqawli, yale ambayo asiyoridhia Allah katika maneno yao mabaya wanayozungumza. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita, na hakuwacha kuwa Allah kwa yote wanaoyatenda ni mwenye kuyazunguka kwa kuyajua. Nini? Ihatatu ilmihi subhanahu wa ta'ala. Sawa, ni ule uzungukaji wake Allah wa kujua, kuyafahamu na kuyaelewa. Wala yuhituna biilmihi, aywa, wala yuhituna bishay'in min ilmihi, manake wala hawamzunguki Allah kwa chochote katika ujuzi wake. Yani kwamba hakuna kiumbe chochote ambaye atafanya kitendo sawa, alafu ikawa Allah hakijui, ikawa amemzunguka. Hakuna yote mwenye kuziweza, manake hawafahamu. Tayeb, manake wakana Allahu ta'ala muhitan, na hakuwatakuwa Allah aliyakuwa ametukuka ni mwenye kuwazunguka bijamii a'malihim wa af'al, bijamii aqwalihim, manake kwa maneno yao yote wanayozungumza, wa af'alihim, na vitendo vyao. La yakhfa alayhi minha shay'un, hakijifichi kwa Allah katika vitendo hivyo chochote, hakijifichi. Ha antum, sawa, tambueni nyinyi, bimaana zendukeni nyinyi. Haulai, hawa, jadaltum anhum fil hayati dunya, mnawatetea wao katika haya maisha ya dunia. Ha antum, zendukeni nyinyi. Ha litambihi, bimaana tanabahu, sawa, zendukeni nyinyi. Haulai, hawa, jadaltum anhum fil hayati dunya, manake mnawatetea wao katika haya maisha ya dunia. Faman yujadilu llaha, basi faman yujadilu llaha anhum yawma alqiyama, basi ni nani yule ambaye atakaye jadiliana na Allah kuhusiana na wao siku ya Kiyama? Faman yujadilu llaha, ni nani atakayejadiliana na Allah anhum, kuhusiana na wao, yawma alqiyama, siku ya Kiyama. Amman yakunu alaihim wakila, au ni nani atakayekuwa kwa wao wakila, ni mwenye kuwahifadhi matendo yao. Manake hafidhan, mwenye kuchunga. Sawa, hiyo ni tafsiri. Tafsiri nyingine, amman yakunu alaihim, au ni nani atakayekuwa kwa wao wakilan, ni mwenye kuwakilishwa. Manake ni mwenye kuwakilishwa kwa wao kuweza kuwatetea. Na hii ni khitab ambayo Allah tabarak wa taala anawaambia waumini dhidi ya hawa wenye kufanya khiana, minal munafiqin, katika wanafiki na wale wenye kufanyana sifa kama hizi. Ha antum, ehe, jueni nyinyi, zendukeni nyinyi, bimaana ha antum ayuha almu'minun, ehe nyinyi waumini nyinyi. Jadaltum anhum fil hayati dunya, mnawatetea wao katika haya maisha ya dunia. Ay hajajtum, manake mnajadiliana, mnazozana, an haulai alkhainin, kuwatetea hawa watu wenye kufanya khiana, li anfusihim, kuzifanyia khiana nafsi zao, fi hadhihi alhayati dunya, katika maisha haya ya dunia natetea. Faman yujadilu Allah, bas ni nani atakayejadiliana na Allah anhum, kuhusiana na wao, Yauma alqiyama, ile siku ya Kiyama. Ay faman yuhajiju Allah, ni nani ambaye atakayejadiliana na kuzozana na Allah aliyakuwa ametukuka, anhum, kuwatetea wao, yauma alba'thi walhisab, ile siku ya kufufuliwa na siku ya kuhesabiwa. Ni nani? Sasa manake istifahamu kana maana nafi, hakuna au yupo? Hakuna. Allah tabarak wa taala ameuliza, lakini maana anakanusha, hakuna atakayeweza kudaliana na Allah. Nani mwenye uthubutu huo? Hakuna. Hakuna mwenye uthubutu hata siku moja. Amman yakunu alaihim wakila, au ni nani atakayekuwa kwa wao ni mwenye kuwakilishwa, manake ni mwenye kuwakilishwa kwa ajili yao. Ay wa man dha alladhi yakunu ala haulai alkhainin, na ni nani yule ambaye atakayekuwa juu ya hawa wenye kufanya khiana, wakila ni mwenye kuwakilishwa, wakila bimaana muwakkalan, mwenye kuwakilishwa. Yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Bimaana tuache kuwatetea wale watu madhalim. Kwa sawa, ukisikia mtu akubwa radi na ukiangalia astahili akubwa radi, basi tulia, hata kubwa radi pake mkolee, ili siku nyingine hawezi kujiweka sawa, asitetee, mwacheni, sababu apewa nasaha. Sababu mtu anafanya khiana huyu, fanya khiana, kumfanyia khiana Allah tabarak wa taala, vile vile anaifanyia khiana dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman ya'mal su'an, na yoyote mwenye kufanya uovu, bimaana ubaya, au yadhlim nafsahu, au ikawa anaidhulumu nafsi yake, birtikabi almaasi, kwa kufanya maasi, thumma yastaghfirillaha, kisha akamtaka msamaha Allah, yajidillaha ghafuran rahima, atamkuta Allah ghafuran, ni mwingi wa kusamehe, rahima, ni mwenye huruma mno kwa waja wake. Hii aya hii yote hii, maneno yote ya Allah haya hapa yanamfahamisha kwamba mwanadamu anapokosea arejee kwa kile Allah yuko tayari kukubali toba yake, namna atakapokosea mwanadamu, madhambi atakapofanya, lakini akirejea kwa Allah tabarak wa taala, Allah subhanahu wa ta'ala anapokea. Na hili ndio maana innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat, hakika wale ambao waliowaunguza, fatanu bimaana ahraku, waumini wa Kiislamu, waumini wa kiume na waumini wa kike, thumma lam yatubu, kisha wasitubu, bimaana wakitubu Allah atawasamehe, au sio bwana? Manake hote ni kumtaka Allah tabarak wa taala waja wake warejee kwake yeye. Lillahi ashaddu farhat, lillahi ashaddu farhatan bitawbati abdihi hina yatubu ilayhi. Allah tabarak wa taala ana furaha kubwa kwa ile toba ya mja wake pale anapotubu kwake. Sawa. Waman ya'mal su'an, na yoyote atakayefanya uovu, au yadhlimu nafsahu, au akaidhulumu nafsi yake, thumma yastaghfirillaha, kisha akamtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, yajidillaha ghafuran rahima, bimaana atamkuta Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwenye huruma kwa waja wake. Bimaana waman yuqdim ala amalin sayyi'in qabih, yoyote ambaye atakayetanguliza juu ya kitendo sayyi, kitendo kiovu, qabih, kibaya, au yadhlimu nafsahu, au akaidhulumu nafsi yake, birtikabi, kwa kule kufanya yale ambayo itakuwa yanakhalifiana na hukumu za Allah na sheria zake, kufanya mambo hayo, yani ile mikhalafat mbalimbali. Thumma yarji ila Allah nadiman ala ma amila, kisha akarudi kwa Allah hali ya kuwa ni mwenye kujuta, kujutia kwa yale ambayo aliyotenda, rajiyan maghfiratahu, hali ya kuwa ni mwenye kutarajia msamaha wake na vile vile kufutiwa madhambi yake. Yajidillaha ta'ala ghafuran lahu, hapa atamkuta Allah tabarak wa taala ni mwenye kumsamehe. Na hii ndio maana inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah tabarak wa taala huwa anasamehe madhambi yote, innahu huwal ghafurur rahim. Waman yaksib ithman, na yoyote atakayechuma dhambi, zote hizi ni shartia hizi, sawa. Waman yaksib ithman, na yoyote atakayechuma dhambi, manake yule atakayefanya dhambi, fa innama yaksibuhu ala nafsihi, bas hakika hapana vingine analichuma dhambi hilo dhidi ya nafsi yake.
Sio kama labda ubaya ule anaofanya kuna mtu amkomoa, hajikomoa mwenyewe. Alafu thumma yarmi bihi baria, kisha akamsingizia dhambi hilo barian, yule mtu mwenye kujitakasa na machafu, yule mtu mwenye kujiweka mbali na mabaya. Faqad ihtamala buhtanan, bas hakika amejibebesha yeye buhtanan, dhulma, uzushi, wa ithman mubina, na madhambi yaliyokuwa wazi wazi kabisa. Bi maana kwamba mtu anafanya mabaya, mtu anafanya machafu, alafu amsingizia mtu mwingine ndio kafanya. Hii pia inatokea katika jamii tuliokuwa nayo. Yeye ndio kafanya kitendo kile kibaya, akiulizwa sema si mimi, ni mtu fulani ndio kafanya, wakati mtu huyo anamwambia maneno hakufanya wala hahusiki na ile tukio. Kwa sawa? Hili pia ni katika kabiratu min kabairi dhunub. Waman yaksibu ithman, na yoyote atakayechuma, manake atakayefanya dhambi lolote, fa innama yaksibuhu ala nafsi, basi hakika hapana vingine analichuma dhambi ile kwa ajili ya nafsi yake. Wa kana Allahu aliman hakima, na hakuacha kuwa Allah aliman, mjuzi, hakima, ni mwenye hikma katika mambo yake. Sheikh hapa anasema waman ya'mad ila irtikabi dhambi, na yeyote mwenye kukusudia kufanya dhambi, fa innama yadhurru bidhalika nafsahu wahdaha, basi hakika pana vingine, manake anaidhuru kwa ajili ya dhambi hiyo nafsi yake, hali ya kuwa peke yake, hakuna mwenye kumtia madhara kwa ile dhambi analifanya. Wa kana Allahu ta'ala aliman bihaqiqati amri ibadihi, Allah tabarak wa ta'ala ni mjuzi mno tena kwa kufahamu ule uhakika wa mambo ya waja wake. Hakiman fima yaqdi bihi baina khalqihi, Allah ni mwenye hikma kwa yale ambayo anayohukumu kwa waja wake. Waman yaksib, na yoyote mwenye kuchuma ithman, dhambi, fa innama yaksibuhu ala nafsihi, basi hakika hapana vingine analichuma dhambi hilo kwa ajili ya nafsi yake, kwa madhara ya nafsi yake. Wa kana Allahu aliman hakima, na hakuacha kuwa Allah ni mjuzi na ni mwenye hikma. Waman yaksib khati'atan, na yoyote mwenye kufanya kosa. Tuko sawa? Waman yaksib khati'atan, na yoyote mwenye kufanya kosa kwa bahati mbaya, au ithman, au akafanya dhambi kwa makusudi. Tuko sawa? Thumma yarmi bihi bari'an, kisha akamsingizia kwa dhambi hilo bari'an, yule mwenye kujitakasa na mambo mabaya. Faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina, bas hakika amejibebesha yeye dhulma na madhambi yalikuwa wazi wazi. Huna ni mwingine. Waman yaksib khati'atan, na yoyote mwenye kufanya dhambi, mwenye kufanya kosa kibahati mbaya, si kwa kukusudia, au ithman, au mwenye kufanya dhambi kwa makusudi, thumma yarmi bihi bari'an, kisha akamsingizia dhambi hilo bari'an, yule mwenye kujiepusha na makosa, yule mwenye kujitakasa na nafsi yake, yani kawa hana mahali, si mwenye kufanya mambo machafu. Sasa lile jambo baya akamsingizia nalo yeye, faqad ihtamala buhtanan, bas hakika amejibebesha yeye dhulma, uzushi, wa ithman mubina, na madhambi yaliokuwa wazi wazi kabisa. Sheikh hapa anasema waman ya'mal khati'atan bighairi amadin, na yoyote mwenye kufanya kosa lile pasi na kukusudia, bimaana bahati mbaya, au yartakibu dhanban mutaammidan, au akafanya dhambi hali ya kukusudia, thumma yakdhif bima irtakabahu nafsan bari'a, kisha akamsingizia kwa kile alichokifanya nafsan baria, yani mtu aliyotakasika, mtu ambaye mwenye kujiepusha na machafu, la jinayata laha, nafsi ambayo wala si yenye kufanya madhambi, si yenye kufanya madhambi hiyo, yani hilo dhambi hilo, hiyo nafsi imeepukana nayo kabisa. Faqad tahammala kadhiban wa dhanban bayyina, bas hakika amejibebesha huyu kadhiban, uongo, wa dhanban adhima, na dhambi iliyokuwa kubwa vile vile amejibebesha mtu huyu. Walaula fadlullahi alaykum, na lau si fadla za Allah zilizopo juu yenu, wa rahmatuhu, na rehma zake, lahammat ta'ifatun minhum, bas lingekusudia, lingedhamiria kundi miongoni mwao, an yudhilluka, kukupoteza wewe Muhammad. Wama yudhilluna illa anfusahum, na wala hawawezi kumpoteza yoyote isipokuwa nafsi zao.
Wama yadhurrunaka min shay, na wala hawatuweza kukudhuru wewe na chochote. Wa anzala Allahu alayka alkitaba walhikma, na ameteremsha Allah kwako wewe Qur'an walhikma, na hadithi sahihi, bimaana wasunna. Waallamaka ma lam takun ta'lam, na akakujuza wewe Allah lile ambalo hukuwa wewe ukilijua, Allah akakufahamisha nalo. Wa kana fadlullahi alayka adhima, na zimekuwa fadhila za Allah kwako wewe ni kubwa. Na hii ni kuonyesha fadhila za Allah tabarak wa taala kwa waja wake wale wema. Walaula fadlullahi alayka, na lau si fadhila za Allah zilizopo juu yako, bimaana walaula anna Allah taala, na lau kwamba Allah, na lau si kwamba Allah haliyakuwa ametukuka, qad manna alayka, kwamba amekuneemesha wewe ya Muhammad, ewe Muhammad, wa rahimaka bini'mati nubuwa, na lau sikukurehemu wewe Allah kwa ile neema ya unabii, faasimaka, na akakuhifadhi wewe bitawfiqihi, kwa taufiki yake Allah, bima auha ilaik, kwa kile ambacho amekujuza kwako wewe, amekupelekea wahai wewe. Lau kama si hivi. Walaula fadlullahi alaika, na lau si fadla za Allah zilizopo kwako wewe, wa rahmatuhu, na rehma zake. Rehma za Allah ni kule kukupa neema ile ya utume. Lahammat taifatun minhum, basi lingedhamiria kundi katika wao. Katika kuna nani? Min alladhina yakhununa anfusahum, katika wale ambao ni wenye kuzifanyia khiana nafsi zao, manake wale watu waovu. An yudhilluka, wakupoteze wewe, manake wakutelezeshe wewe, an tariqi alhaq, uachane na njia ya haki. Angelifanya hilo. Wama yudhilluna illa anfusahum, Allah anasema na wala hawawezi kumdhulumu, yani kumpoteza yoyote isipokuwa nafsi zao. Ay wama yuzilluna bidhalika, na wala hawawezi kumtelezesha yoyote katika njia sawa sawa, illa anfusahum, isipokuwa nafsi zao. Kwa sababu ili mtu apotee mpaka Allah tabarak wa taala atake na yeye, na ili mtu aongoke mpaka Allah tabarak wa taala pia vile vile hili alitake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa hajataka mja wake apotee, basi hawezi kupotea, na ikiwa ametaka mja wake apotee, atapotea. Sawa, ambao watu wa tauhid wanasema ni iradatun kauniyatun qadariyya. Sawa, ule utakaji wa kuwepo kitu na kukadiria Allah tabarak wa taala. Tayeb, wama yadhurrunaka min shay, na wala hawakudhuru wewe Muhammad na chochote, bimaana wala hawatoweza kukudhuru wewe Muhammad na chochote. Kwa sababu gani? Liismatillahi lak, kwa ile hifadhi ya Allah kwako wewe, Allah anakuhifadhi. Ismatillahi laka, kwa ile hifadhi ya Allah, Allah amekuhifadhi wewe, hakuna yeyote anaweza kukudhuru. Hawatakudhuruni nyinyi illa adha, isipokuwa ni maudhi tu na maneno mabaya basi, kina hawezi kukudhuru kwa chochote. Wa anzala Allahu alayka alkitaba walhikma, na ameteremsha Allah kwako wewe Qur'an. Walhikma bimaana wasunna. Kwa sawa? Kwa wale wanasema kwamba as-sunna wahyu min Allah, wako sahihi. Kwamba sunna pia ni wahyi. Si ndio? Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Au sio bwana? Tayeb. Wa anzala Allahu alayka alkitaba walhikma, na ameteremsha Allah kwako ya Muhammad alkitab, kitabu, wa huwa alquran alkarim, walhikma, na hikma sawa, hiya sunnatu almubayyina, nayo ni ile sunna yenye kuweka wazi hiyo Qur'an. Wa'allamaka ma lam takun ta'lam, na akakujuza, bimaana akakufundisha wewe lile ambalo hukuwa wewe ukalijua. Ile wa'allama al-insan ma lam ya'lam, akamfundisha mwanadamu lile ambalo asilolijua, bimaana wahadaka ila ilm, na akakuongoa wewe Allah katika elimu, ma lam takun ta'lamuhu min qablu, elimu ambao hukuwa wewe ukijua huko zamani, wewe hujui chochote. Allah subhanahu wa ta'ala akakufundisha na akakujuza. Kwa wewe unajua mambo mengi tu kwa kupitia ilmu ya Allah subhanahu. Wa kana fadlullahi alayk, na hazikuacha kuwa fadhila za Allah kwako wewe adhima, ni kubwa. Bimaana Allah tabarak wa taala fadhila zake ni kubwa, na fadhila za Allah humpa mtakaye katika waja wake.
Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha, kwamba hizo ni katika fadhila za Allah humpa amtakaye min ibadihi, katika waja wake. La khaira fi kathirin min najwahum, hakuna kheri yoyote katika ule wingi wa kunong'ona kwao. Illa man amara bisadaqa, isipokuwa yule atakayeamrisha watu kutoa sadaqa, au maarufin, au atakayeamrisha watu mema, au islahin baina nnas, au yule atakayeamrisha watu, au yule atakayefanya sulhu kati ya watu, yule atakayefanya sulhu, atakayepatanisha kati ya watu. Waman yaf'al dhalik, na yoyote atakayofanya hayo, ibtighaa maradhati llahi, kwa ajili ya kutaka kutafuta radhi za Allah, fasawfa nutihi ajran adhima, basi punde kidogo tutampa yeye ujira uliokuwa mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa vile vile wanazungumzwa wanafiki na wale wenye kufanana na sifa kama hizi, ambao walikuwa kazi yao kunong'ona tu na kuzungumza maneno ya siri pembeni pembeni. Sawa eh? Yaani maana yake yani kwamba ile kububuja, wabubuja tu hapo. Sawa eh? Ndio. Hakuna kheri kwa maneno haya. Sio kaza kila wakati maneno madogo madogo tu. Oh, kuna nini? Kitu gani kinachokusumbua? Kama kuna jambo si useme basi ujulikane. Mpaka ukae pembeni tu kuhusu uanze kusengenya sengenya nini sasa? Si kheri hiyo. La khaira fi kathirin min najwahum, hakuna kheri yoyote katika ule wingi wa kusengenya kwao. Ai la naqau fi kathiri min kalami nnas, hatuwezi kutuka sisi na kuingia katika wingi katika maneno ya watu, sirran fima baina, kwa siri iliyokuwepo katika wao. Illa man amara bisadaqa, isipokuwa yule ambaye atakayeamrisha watu sadaqa, bimaana isipokuwa yule ambaye atakayeamrisha watu kutoa sadaqa, au maarufin, au atakayeamrisha watu mema, au atakayeamrisha watu matendo mema, matendo mazuri, kama vile alkalimatu tayyiba, kuzungumza maneno mazuri, au islahin baina nnasi, au kule kusuluhisha, kupatanisha kati ya watu. Pia ni katika mambo ya kheri, watu wamegombana wanasuluhisha, maana at-tawfiq baina nnasi, sawa. Hii ni katika mambo ya kheri pia. Waman yafalu dhalika, na yoyote mwenye kufanya hayo, ay tilka al-umur, hayo mambo hayo yaliyotajwa hapo na Allah tabaraka wa taala, ibtighaa maradhati llahi, kwa ajili ya kutaka radhi za Allah, bimaana talaban ridha llahi taala, kwa ajili ya kutaka radhi za Allah hali ya kuwa ametukuka, rajiyan thawabahu, hali ya kutarajia malipo yake. Fasawfa nutihi ajran adhima, basi punde kidogo, muda mchache tu, tutampa yeye ujira uliokuwa mkubwa kabisa, manake malipo yaliyokuwa mengi, wasi'an, malipo yaliyokuwa mapana. Subhanahu wa ta'ala. Na hii ni kuonyesha kwamba watu watakiwa wajitahidi katika kufanya mambo mazuri, mambo ya kheri, kama vile at-tasadduq, kutoa sadaqa, al-amru bil ma'ruf, kuamrisha mema, sasa wanahy anil munkar, kukataza mabaya, islahi baina an-nas, kupatanisha kati ya ndugu zako, kati ya watu, ima ni kabila kwa kabila, sasa au ni kundi hili kwa kundi hili, au ni mtu mfano rafiki na rafiki yake wamekosana, pia kupatanisha, fanya islah. Wasulhu khairun, na sulhu ni bora zaidi, sawa eh? Wasulhu khairu min alfiraq, sawa. Tayib. Waman yushaqiqi rasula, na yoyote atakayempinga mtume, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kumdhihirikia yeye uongofu, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata isiyokuwa njia ya Waislamu, nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza yeye hakuko alikoelekea. Hiyo ni tafsiri. Au nuwallihi ma tawalla, tutamtawalisha yeye ma tawalla, lile alilolitawalia tutamtawalisha sisi. Pia ni tafsiri katika tafsiri ambayo nafasiri. Wanuslihi jahannama, na tutamuingiza yeye katika moto wa jahannam. Wasaat masira, na uovu wa marejeo ni hiyo jahannam. Au sivyo bwana? Ndio watu wanavyopita. Waman yushaqiqi rasula, na yoyote atakayempinga mtume, manake yukhalif. Waman yukhalifu rasul sallallahu alayhi wasallam, na yoyote atakayempinga, atakayemkhalifu mtume wa Allah, qawlan wa fi'lan wa taqriran, Manake maneno kivitendo na takrir. Kampinga Mtume wa Allah rehma na amani za juu yake. Letu hadithi sahihi tutakuikubali. Kwa sawa? Kwa sababu haya masala kwamba Sheikh kasema si kwamba ni katika watu wasiokuwa watu wa sunna. Hata watu wa sunna pia Sheikh kasema wanao. Mpaka Sheikh fulani aseme. Akishasema yeye ndo kasema. Uko sawa? Kwani yeye ni nani? Ha? Yeye ni nani bwana? Ni nani mbele ya maneno ya Allah tabarak wa taala? Ni nani mbele ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Tuko sawa? Sisi sote tunatakiwa tufuate kitabu na sunna. Kullun yu'khadh qawluhu wa yurad. Kila mmoja kauli yake inaweza kuchukuliwa afu ikakataliwa vile vile, isipokuwa mwenye kaburi hili. Imamu Malik anasema neno hali ya kwanza alisheria kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sawa? Lakini sio kwamba imefikia wakati kwamba atakaposema shekhe ndio hilo hilo. Yeye ni nani? Yeye mtume au nabii? Haiwezekani maneno haya. Hayo maneno sasa tuko tayari nayo kuyakubali. Waman yushaqiqi rasula, na yeyote atakayemkhalifu mtume, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kumbainikia yeye uongofu, ay min ba'di ma dhahara lahu alhaq, baada ya kumdhikirikia yeye haki. Alhuda bimaana alhaq. Wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia isiyokuwa njia ya waumini. Wayattabi, na akafuata ghaira sabili almu'minin, njia isiyokuwa njia ya Uislamu, manake akafuata njia nyingine huko. Wama hum alayhi min alhaq, na yale ambao waliokuwa nao Waislamu katika haki. Nuwallihi, tutamwelekeza yeye, ma tawalla, hapo mahali ambapo ameelekea yeye. Nuwallihi, tutamtawalisha, ma tawalla, lile alilolitawalia, tutampa huko. Sawa. Wa man taallaqa bi shay'in wukila ilayhi, mwenye kujifangamisha na jambo basi Allah akupeleka huko huko. Sawa. Wewe mwenyewe upenda ngoma, sasa ufanyeje sasa? Namna ngoma zikipita ngoma namna hiyo, ule mori ule hamiyatul jahiliya umekupanda mori. Sasa tegemea ufanyeje alafu? Lakini hebu penda dini, kuwa na hirsi na dini, Allah atakupeleka katika dini. Ndio inavyokuwa hivi. Wanuslihi jahannama, na tutamuingiza, manake tutamuingiza yeye, manake tutamtia yeye, manake wanudkhiluhu nara jahannam, na tutamwitia yeye, tutamuingiza yeye katika moto wa jahannam. Wasaat masira, na uovu wa marejeo ni hiyo jahannam. Bimaana wabisa hadha almarji'u wa ma'al, sawa, na ubaya wa marejeo haya na mafikizio ya sehemu hii ni hiyo jahannam. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hakika Allah hasamei kushirikishwa pamoja naye. Bihi bimaana ma'ahu, pamoja naye Allah tabarak wa taala. Wayaghfiru ma duna dhalik liman yasha, na hasamee Allah asiokuwa huo ushirikina kwa ule amtakaye. Anamtaka ni nani? Ni ule atakayetubu. Ndio kasema kwamba ramda sasa, manake mtu ataki tubu pia Allah msamehe. Mpaka utubu, manake Allah ametaka utubu. Sio kama kule kutubu kwa mja kwamba ni ushujaa wake, kwamba kawa shujaa mpaka akatubu kwa Allah. Hapana, Allah ndio kaafikisha wewe utubu. Yule pata kwa alifahamiki. Waman yushrik billahi, na yoyote atakayemshirikisha Allah, faqad dhalla dhalalan ba'ida, bas hakika amepotea kupotea kuliko kwa mbali na haki, kwa mbali kabisa. Yeye mwenyewe uko huku, haki nayo iko huku. Upoteaji uliokuwa mkubwa kabisa. Hawa ni washirikina. Alafu washirikina kwa kupenda misikiti. Basi utasikia mganga wa kienyeji yeye ndio analipa bili ya umeme msikitini, lakini ana kilingi. Mara kaita ustadhi anasoma maulidi kwenye kilingi. Huyu bwana ndo mdhamini wetu, ndo mdhamini wetu. Mdhamini wa nini? Mdhamini wa kitu gani? Tuletea maneno soeleweka tu saizi bwana. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hakika Allah hasamehe kushirikishwa pamoja naye. Bimaana inna Allaha ta'ala, hakika Allah hali yakuwa ametukuka, la yaghfiru an yushraka bihi, hasamehe kushirikishwa pamoja naye. Wayaghfiru ma duna dhalika, na anasamehe isiyokuwa huo ushirikina, Liman yasha, kwa yule mwenye kumtaka. Na hii hapa ifahamike kwamba yule atakayekufa hali ya kuwa ni mshirikina basi na kutubu toba huku duniani, huyu manake Allah tabaraka wa taala hamsamehe. Lakini ikiwa ni mshirikina, lakini Allah tabaraka wa taala akamwafikisha akatubu na akaacha ushirikina wake, akaacha ukafiri, wayamalu amalan salih, na akatenda matendo mema na akafa katika hali hiyo, huyu tunamtarajia kheri sisi, haingii tena katika hii aya. Na hii wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na anasamehe usiokuwa ushirikina kwa yule amtakaye. Maana ni yule ambaye amekufa hali ya kuwa si mshirikina, lakini ana madhambi mengine aliyofanya na wala hakuwa Allah hakumwafikisha kutubu, huenda huyu fi mashiati llah, kwa itikadi ahli sunna wal jamaa. Kwa sawa, maanake huyu yupo katika ule utakaji wa Allah tabarak wa taala, inshaa adhabahu wa inshaa ghafara lah, akitaka Allah anamwadhibu na akitaka Allah msamehe. Au jamani, mmekosea? Kama mmekosea pia naambieni mashaikh, sababu mambo ya aqida haya. Waman yushrik billahi, na yoyote atakayemshirikisha Allah, faqad dhalla dhalalan ba'ida, bas hakika amepotea upotevu uliokuwa mbali zaidi na haki. Bimaana waman yaj'al lillahi ta'ala alwahid alahad sharika, na yoyote ambaye atakayemjalia Allah aliyakuwa ametukuka, Allah aliye mmoja al-ahad peke yake, sharika, akamjalia na mshirikina na mshirika yani, min khalqihi, katika vile viumbe vyake, faqad ba'uda 'anil haqq, mtu itakuwa yuko mbali zaidi na haki. Sawa, ule umbali uliokuwa mbali kabisa. In yad'una min dunihi illa inatha, hawaabudu wao asiyekuwa yeye Allah isipokuwa majina ya masanamu, manake majina ya kike ya masanamu yao. In yad'una min dunihi, hawaabudu asiyekuwa yeye Allah illa inathan, isipokuwa majina ya kike ya masanamu yao. Manake yale masanamu yao yale wameandika kwa majina ya kike, ndio wanayaabudu hawa washirikina. Wa in yad'una illa shaytanan marida, na wala hawaabudu wao isipokuwa shaytan maridan, mwenye kuasi, ay mutamarrid, shaitani mutamarrid, ule shetani mwenye kuasi, mwenye kufanya maovu, mwenye kuputuka mipaka. Na hawa wanakusudiwa ni washirikina, hawa ndio wanakusudiwa hapa. Allah tabarak wa taala anawazungumzia washirikina. In yad'una min dunihi, kwamba hawaabudu. In hapa ikiwa na maana nafyu, inakanusha, in nafia, sio shartia hii. Kwa sawa, ukifanya shartia hii manake wewe umejichanganya kweli kweli. Hii ni nafia, kanusha hii. Kwa sawa? Tayeb, in yad'una min dunihi, kwamba hawaabudu. Hapa yad'una bimaana ya'budun, min dunihi, asiyekuwa yeye Allah, illa inatha, isipokuwa majina ya kike ya masanamu yao. Wa in yad'una illa shaytanan marida, na wala hawaabudu wao isipokuwa shaytani mwenye kuasi. Ay ma ya'budu almushrikuna min duni llahi ta'ala, hawaabudu hawa washirikina asiyekuwa Allah hali ya kuwa ametukuka, illa authanan, isipokuwa wanaabudu masanamu, yale masanamu ambao wameandika kwa majina ya kike. Sawa, manake sanamu limeandikwa Esther, majina yao ya kike kafiri. Sawa, na majina mengine ambao wanajua wao wenyewe, lakini ya kike, alafu ndo wanaabudu masanamu hayo. La tanfa'u wala tadur, hayanufaishi wala hayadhuru. Wama ya'buduna illa shaytanan mutamarrid ala Allah, na wala hawaabudu isipokuwa shaytani ule mwenye kumuasi Allah, balagha fil fasad, yule ambaye amefikia katika ule uharibifu wal ifsad, na katika kule kuharibifu, kule kufanya uharibifu, manake kuharibu watu, haddan kabira, amefikia ule mpaka mkubwa kabisa. La'anahu Allah, Allah amemlani huyo shaytani. Waqala, na akasema, la atakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa, na apa nitafanya mimi katika waja wako fungu lenye kugawanywa, fungu mafurudhan lenye kugaiwa. Maanake shetani Ibilisi hapa anamwambia Allah tabarak wa taala kwamba wale waja wako wale nitawagawa mafungu kwa mafungu.
Sawa, hawa nitawagawa hivi, wengine nitawafanya hivi, wengine nitawafanya, kila fungu la kila fungu nitalipa kitu cha kuweza kushughulika, watatana na wewe. Na ukiangalia hali halisi ilivyo kwa watu waliokuwa nao, fanikiwa Ibilisi katika hili. Angalia majifungu ya watu namna watu walivyogaiwa namna hii. Hivi ndivyo alivyoapa Ibilisi. La'anahu Allahu, Allah amemlani huyo Ibilisi, bimaana taradahu Allahu ta'ala min rahmatihi, amemfukuza ye Allah tabaraka wa ta'ala kumtoa katika rehema zake. Waqala, na akasema sheitani, la attakhidhanna min ibadika, na apa nitawafanya katika waja wako, manake nitafanya katika waja wako nasiban mafurudha, fungu lenye kugawanywa. Sawa, manake fungu lenye kumegwa, manake atawamega mafungu mafungu namna hiyo, kila watu wana mafungu yao. Bimaana waqala shaitan, akasema shaitan, la attakhidhanna min ibadika, manake nitafanya katika waja wako juz'an maaluman, fungu tena lenye kujulikana, fungu maalumu, fi ighwaihim, katika kule kupotea kwao, qaulan wa amalan, kimaneno na kivitendo. Manake Ibilisi ameapa yeye kwamba atawagawa hawa waja wa Allah mafungu kwa mafungu, kivitendo na kimaneno, alafu tena katika hali ya kuwapoteza ile ameliapa. Alafu akaendelea tena akasema, wala udhillannahum, na nitawapoteza wao, wala umanniyannahum, na nitawatamanisha wao matumaini ya uongo, manake nitawapa wao matumaini ya uongo. Wala umanniyannahum, na nitawapa wao matumaini ya uongo. Wala amurannahum, na nitawaamrisha wao maasiya. Fala yubatikunna adhana al-an'am, na apa watayapasua yale masikio ya wanyama wao. Na hii ilikuwa ni katika wale washirikina wale. Wale washirikina wale walikuwa wakiwachana na kuwapasua wale wanyama wao kama vile ni alama ya kufahamisha kwamba wanyama hawa ni special kwa ajili ya masanamu yao kwenda kuchinjwa maeneo ya haramu. Kwa maana alama fulani ambapo mtu akiona tu ule mnyama kama kachana sikio, maana yake ule agusu kwamba huyu ni mnyama mtukufu, anachinjwa katika maeneo matukufu, lakini anachinjwa kuna nani? Masanamu. Hili alikuwa akilifanya, na hili Ibilisi ameliapia katika hili. Wala amurannahum, na ninaapa nitawaamrisha wao maasiya. Fala yughayyirunna khalqa Allah, na watageuza uumbaji wa Allah. Fala yughayyirunna khalqa Allah, na watageuza ule uumbaji wa Allah, watageuza. Ndio kuna wanaume wengine wanajifananisha na wanawake, wanawake wengine wanajifananisha na wanaume. Utakuta mume katoboa nini hapa pua katoboa, alafu kata kipini. Mwingine naye katoboa sikio, sawa, kaweka. Tuko sawa? Wanaume wengine wajiita mkorogo. Ndio dunia tulipofikia, tumefikia hapa. Waman yattakhidhi ash-shaytana waliyan, Allah anasema, na yoyote atakayemfanya shaytani waliyan, kuwa ndiyo rafiki yake, kuwa ni kipenzi chake, min duni llahi, badala ya Allah, min lilbadal, faqad khasira khusrana mubina, bas hakika amepata hasara, hasara iliyokuwa wazi wazi kabisa. Shetani huyo ndio mambo ambayo hapo katika sura al-Isra ameapa zaidi ya aya, kwenda kuona namna ya shetani alivyoapa, wala hajali, na ni ibilisi lain. La'anahu Allahu, amemlani yeye Allah huyo shaitan. Waqala, na akasema shaitani, la attakhidhanna min ibadika nasiban mafrudha, na naapa nitafanya katika waja wako fungu lenye kugaiwa. Wala udhillannahum, na ninaapa nitawapoteza wao. Sawa, eh? Manake la usrifanna man tab'ani minhum anil haqq, manake nitawageuza wao yule wale ambao watakuwa mimi katika wao kuachana na haki. Manake yote atakayemfuata shetani, huyo shetani atampoteza. Wala umanniyannahum, na nitawapa wao matumaini ya uongo. Na ndio maana kuna watu wao dunia imewashughulisha, hawana muda, kila wakati yani kwamba ni dunia tu. Yule ta'isa abdu dinari wa ta'isa abdu dirham. Mpaka Mtume sallam katika hadithi anasema wa idha shika falantaka, hata hakikatona ule miba ukimkita, miba unamkita katika mguu wake, lakini ageuki. Namna dunia ilivyomshughulisha kwa busy, hana muda wa kuswali wala kufunga wala kufanya chochote. Na mbakhili ni ajabu katika kutoa kwa ajili ya Allah. Kumwambia atoe wala hakuelewi, yeye na dunia.
Wala umanniyannahum, na nitawapa wao matumaini ya uongo. Wala amurannahum, na nitawaamrisha wao maasiya. Na hili Ibilisi kafanikiwa. Watu wengi hapa katika maasiya, watu wamejazana sana katika maasiya kuliko chochote. Ukiingia misikitini katika durusi zinatolewa misikitini, labda baada ya salati al-maghrib, watu nakuta ni watu wa kuhesabu 1 2 3 4, wamemaliza. Anda katika ile mabanda ya TV kuna kizaazaa. Alafu tena siku hiyo tena kazi ya timu zao zile zinazoumiza mioyo zacheza. Sababu kuna timu ambayo ya kuumiza moyo kifungwa hiyo, jawabu iko Allahu sawa. Wala amurannahum, na nitawaamrisha wao maasiya. Fala yubattikunna adhana al-an'am, fala yubattikunna adhana al-an'am, na watayachana, watayapasua, na hapa watayapasua masikio ya wale wanyama wao. Chana kama vile kuonyesha ile ni shiar kwamba hawa ni wanyama watukufu kwa ajili ya masanamu yetu. Wal amurannahum, na nitawaamrisha wao, fala yughayyirunna khalqa Allah, na watabadilisha ule uumbaji wa Allah, watabadilisha. Waman yattakhidhi shaytana waliyan, na yoyote mwenye kumfanya shaytani kuwa ni kipenzi, kuwa ni rafiki yake, min duni llah, asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, faqad khasira khusranan mubina, bas hakika amepata hasara, hasara iliyokuwa wazi wazi huyo. Ay wa man yastajib lishaitan, na yeyote atakayemwitika shaitani, wayattakhidhahu nasiran lahu, na akamfanya huyo shaitani ni mwenye kumnusuru yeye, min duni llahi, badala ya Allah tabaraka wa taala, alqawiy alaziz, Allah mwenye nguvu mwenye enzi, manake mwenye kushinda. Faqad halaka hilakan bayyin, basi takuwa huyo ameangamia kule kuangamia kulikokuwa wazi kabisa. Yaiduhum, anawapa kiaga wao cha uongo huyo shaitani. Wayumannihim, na anawapa matumaini ya uongo huo shetani. Wama yaiduhum shaitanu, sawa, na wala hawaahidi wao shetani illa ghurura, isipokuwa hadaa. Hivi ndivyo anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Yaiduhum, anawapa ahadi ya uongo shetani, kuwapa ahadi ya uongo wafuasi wao. Wayumannihim, na anawapa matumaini ya uongo huyo shetani, anawapa matumaini ya uongo hao wafuasi wao. Wama yaiduhum shaitani, na wala awaahidi wao shetani illa ghurura, isipokuwa hadaa tu, kuna hadi yoyote kikweli kweli. Ulaika, hao Allah anasema maawahum jahannam, makazi yao wao ni jahannam. Wala yajiduna anha mahisa, na wala hawatokuta katika hiyo jahannam mahali pa kukimbilia. Ndo mahisa, mahali pa kukimbia au mahali pa kufikizia, hawatokuta. Ulaika, hao we, maawahum jahannam, makazi yao ni moto wa jahannam. Wala yajiduna anha mahisa, na wala hawatopata sawa kuepukana na hiyo jahannam. Mahisa, mahali pa kufikizia, maanake mahali pa kukimbilia hawatopata. Yani labda ifikia hatua kwamba mtu aepukane na ile jahannam, atafute mahali pengine ambapo anaweza kwenda kufikizia sehemu hiyo, hatopata. Ndio tuambia kalla la wazar, na akome, la wazar, hakuna kukimbia. Ila rabbika yawma idhin almustaqar, na kwa Bwana wako siku hiyo ndio mahali pa kutulizana. Tena wapi afikiri? Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Bas makundi ni aina mbili tu, mapi utakimbia? Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu.